A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala sayyidina nabiyina Muhammad wa alihi tayyibin tahirin. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu tumshukuru Mwenyezi Mungu ametufikisha leo hapa katika eneo hili tukufu, katika ardhi tukufu hii ambayo ni ardhi ya mitume na maimamu na wasii wa mitume. Ni sehemu ambayo hizi sehemu ambapo mitume wote waliotangulia wamepitia. Kuna walioishi hapa, kuna walio zaliwa huku na wengine ikawa baada ya hapo ndio labda alikuwa sehemu nyingine, lakini alipitia hapa, lakini mitume wote wamepita maeneo haya. Kwa hivyo hizi ni ardhi ambazo ni takatifu, ni tukufu sana, ambazo zina siku nyingi. Ni ardhi ya Nabii Adam, yani tangu Nabii Adam na tunakuta Nabii Nuhu na wengine, na ndio sababu tunakuta hapa Najaf, mahali ambapo tupo, ndipo ambapo amezikwa Adam alayhi salam, kwa sababu aliishi huku, na pia vile vile Nabii Nuhu pia amezikwa pale pale mahali ambapo Imam Ali amezikwa pia vile vile. Na pia kuna mitume wengine ambao tunawakuta, kuna Nabii Saleh, kuna Nabii Hud ambao mtakuja baadaye mkimaliza mtarudi tena alafu mtatembea sehemu hizi. Kuna Masjid al-Kufa pia ambayo ni msikiti ambao mtukufu na kisa na historia ndefu. Sasa lakini kwa sababu ndio tunaanza matembezi yetu, nilikuwa nataka kuzungumzia kuhusu umuhimu wa jambo hili la matembezi. Mwanzo kabisa, kwa nini tunafanya matembezi? Hili ni jambo ambalo lilifanyika kabla, kwa sababu baada ya Imam Hussein alayhi salam, Bibi Zainab, Imam Ali Zainul Abidin, ila Imam Muhammad al-Baqir na waliobaki katika wanawake na watoto walichukuliwa wakatembezwa kutoka Karbala wakaletwa mpaka huku Al-Kufa, alafu kisha wakatolewa wakapelekwa mpaka huko Damascus, alafu kisha baada ya siku zile kupata kuachwa huru wakatembezwa tena wakatembea sasa wakirudi na Madina wakatembezwa na ikawa, lakini walikuwa wakati wako huru, wamevaa nguo pia nyeusi kadiri ya kuonyesha huzuni yao na msiba ambao walikuwa wamepata. Lakini hawakuelekea Madina, wakasema ya kwamba lazima tupitie kule tufanye maombolezi hasa, kwa sababu siku zote hawakuweza kumlilia Imam Hussein, walikuwa wakijaribu kulia wanapigwa, wanateswa na nini. Sasa kwa hivyo walikuja kufanya maombolezi hasa, alafu kando yapo vichwa vilikuwa vimetolewa kwenye mili yao, walikuwa wamekatwa na walikuwa vichwa vyao vimekuwa vimewekwa kwenye mikuki. Sasa mili ilizikwa na ilikuwa mili ile vichwa haina, ikawa vichwa vile mpaka virudishwe. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa tena huzuni nyingine kubwa baada ya kuwa wameuawa. Sasa ilikuwa ni kufukua tena upya na kuingiza kichwa baada ya sehemu ya kichwa. Ilikuwa ni nzito kweli, kwa sababu walikuwa mili yao vile ilivyokuwa tena walikuwa naiona tena upya, na kichwa kikirudishwa kwenye kuunganishwa na kiwiliwili cha maimamu alayhimussalam na Imamu Huseini na wengineo. Kwa hivyo ilikuwa ni huzuni, walikaa hapa kwa siku kadhaa wakifanya maombolezi, yalikuwa mazito sana kwa kina Bibi Zainab na wale wengine na waliokuwepo katika sehemu hiyo ni kama wale ambao walikuwa wakiishi katika kijiji kile cha Ghadhiria ambao walikuwa ni Bani Asad, pia walishiriki. Na kwa hivyo 40 ya kwanza ilifanyika na Ahlul Bait alayhimussalam. Kwa hivyo masala ala Muhammad. Na pia kuna Habib anaitwaje, Jabir ibn Abdullah al-Ansari alikuwa ameambiwa na Mtume ya kwamba Imam Hussein atakuwa atauawa na nini. Alikuwa ni kipenzi cha Mtume na alikuwa anawapenda sana Ahlul Bait Jabir, na alikuwa shapofuka. Sasa ikawa wakati huo alimuona Mtume kabla ya kuja ya kwamba Mtume ametoka kuwazika Imam Hussein na nini, alafu basi yeye akapanda akasafiri Na akaja mpaka huko, ikafikia siku ya 40. Sasa alipofika akamwambia yule mtu ambaye alikuwa akiwa Atia anaitwa, walikuwa pamoja naye, akamwambia kwamba nipeleke nionyeshe kaburi la Imam Hussein. Akawekwa pale kwenye kaburi, na alipoligusa lile kaburi akaanza kulia. Mwanzo kabisa alikuwa amefanya ibada zile za mwanzo, akaoga ghusli na nini, akatembea, akajipaka marashi na nini mpaka kufika pale. Sasa alipofika kwenye kaburi pale, alipoguzishwa akawa analia, akasema habibi, habibi Hussein, akawa akilia mpaka akaanguka chini, akapotewa na fahamu kwa yale mahaba ambayo alikuwa yuko nayo. Alafu kisha alipoamka ndio baadaye akaambia kwamba kuna mtu kuna msafara tunaona unakuja, naona unakuja, fanye vipi? Basi akasubiri, akajua kumbe ni Imam nani, Imam Zainul Abidin pamoja na Bibi Zainab. Alafu sasa ndio wakati huo ndio ikawa wamekusanyika na ikawa nini 40 ile, wakawa marasim zile za 40 wakazifanya. Kwa hivyo kitu cha kwanza tunachofanya ni kukumbuka matembezi hayo, kukumbuka kitendo hiki, si kwamba kilikuja hivi, na hata mavazi meusi si kwamba yamekuja sisi wenyewe ndio ni kitu ambacho kilifanyika na Ahlul Bait na Imam Zainul Abidin. Kwa nini basi Imam Hussein? Kwa nini maimamu wengine hawana 40? Kwa nini Mtume alikuwa hana 40? Ni kwa sababu, kwa jawabu fupi, ni kwa sababu amejitolea kwa ajili ya kutetea dini na kuirudisha uhai na akairudisha upya. Ndio sababu Mwenyezi Mungu amemlipa, na ana malipo kadhaa. Kuna nukta karibu 5 ambazo kwa ajili ya kujitolea kule Mwenyezi Mungu amempa. Mwanzo kabisa ni katika dini, na Mtume anampenda sana, na Mtume mwenyewe amesema Mwenyezi Mungu ampende anayempenda Imam Hussein. Kwa hivyo, na Mtume alikuwa anampenda sana, na tukiangalia pia waumini wanampenda sana, mahaba ya hali ya juu, hata wasiokuwa waumini wanampenda kutokana, ni jambo la ajabu ambalo liko kwenye nyoyo za watu. Imam Hussein ni mwenye kupendeka, naona ni kwa sababu ya uhusiano ule na Mwenyezi Mungu na vile alivyojitolea. Kwa hivyo tunapokuja ziara tunakuja kudhihirisha mahaba yetu, bali hata hatuwezi, mtu ambaye anapenda mwingine anakuwa wazimu naye anakuwa crazy. Ndio unamkuta mtu, watu wengi, angalia katika ndani ya moyo wako utakusikia unampenda Imam Hussein, huwezi yani kuepukana naye mahaba ya hali ya juu, na utawaona watu. Na hata ukitaka kupata somo la mahaba, njoo hapa. Hapa ndio unajifundisha mahaba ni nini maana yake. Kuna wanaopenda maovu, kuna wenye kupenda mambo ya wanawake na nini, na kisa ambacho tunatolewa miongoni mwa vicha vya mahaba ni mahaba, yani utakuta nani kwa upande wa kupenda mtu ambaye ni walii wa Mwenyezi Mungu, tunampata nani huyo ambaye alikuwa ni Nabii Yaqub. Alimpenda Nabii Yusuf kwa sababu Nabii Yusuf alikuwa ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu, alikuwa ni imamu, alikuwa ni wali, na alikuwa akimlilia mpaka macho yake yakapofuka, mpaka ukamuuliza, wewe huachi kulia? Sema nitakosaje kumlilia? Kwa sababu ya mahaba yale, kwa ajili ya kumpenda, mahaba yale. Huo ni nini? Hiyo ni katika alama. Sasa kwa hivyo Imam Hussein kwa sababu ya nini unakuta waumini wanampenda, na mfano mwingine ambao wengine pia tunakuta mfano mwingine ni mfano wa mahaba ya Zulaikha kwa Yusuf, ambayo alikuwa mahaba mabaya, baadaye akabadilika yakawa ni mahaba mazuri, kwa sababu Zulaikha alitaka maovu na Nabii Yusuf, na akawa baadaye Nabii Yusuf alikataa kwa sababu alikuwa anajua ni haramu na akamtii Mwenyezi Mungu. Lakini kwa miaka yule Zulaikha alikuwa bado anamfikiria mpaka ikawa nini, amezeka, amekuwa kinyanya kizee, bado alikuwa akimwaza Zulaikha, hana meno, kinyanya, bado anamwaza Zulaikha nini, alikuwa akimtafuta, akitafuta, akisimama njiani, akisikia sauti yake anajaribu kumuita, lakini yeye hamuoni kwa sababu yuko wakati alikuwa tayari ashakuwa nani, kiongozi wa Misri. Basi ikawa nini yale mahaba baadaye Mwenyezi Mungu alijalia akawa yeye Nabii Yusuf akamkubali na akawa atamuoa. Lakini wakati huo ndio alijua kweli mahaba, kumpenda binadamu kwa njia isiyofaa hayafai, lakini akawa anamuelekea Mwenyezi Mungu. Hata Nabii Yusuf alipomfuata usiku wa mwanzo akampata yuko kwenye ibada, akasema vipi, ulikuwa hivi, mbona imekuwa hivi? Akasema nimempata kipenzi ambaye anayefaa zaidi. Lakini Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kitendo kile akawa amembadilishia, akamrudisha akawa msichana mdogo na akawa ni mwenye nini, sura nzuri na mwenye kupendeza. Kwa hivyo Imam Hussein ni kipenzi cha waumini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na anayemjua anampenda kweli kweli, na hata kuna mambo mengi yanahusiana na hili. Ama sasa katika sehemu tukizungumzia, kwa hivyo tumejua sababu hizo mbili, mojawapo ya ziara, kwa nini tunatembea, kwa nini tunamzuru Imam Hussein. Mwanzo ni kwa sababu ni kitu ambacho kimefanywa, tumefundishwa. Pili ni kwamba ni mahaba tuko nayo ambayo tunajifundisha, na tatu pia hii sehemu, kwa ajili ya sehemu hii ni sehemu tukufu sana. Kuna aya pia ambayo inafasiriwa, wengine wanaifasiri wanasema, aya inasema fasiru fiha layalia wa ayaman aminin, yani tembeeni katika sehemu hiyo nini, masiku na nyusiku kadhaa mkiwa katika amani. Yani wakati hii sehemu kuna amani ambayo mnahifadhiwa na Mwenyezi Mungu katika hali nzuri. Wengine wanafasiri ni Karbala, wengine ndio wanasema kuna sehemu zingine ambazo zinakusudiwa. Sasa hizi ni katika zile, mwanzo wa aya inasema hiyo zini qura barakna fiha, yani ardhi ambazo vijiji ambavyo tumevitukuza, tumezifanya viwe zenye baraka. Sasa hii sehemu ni tukufu baina ya An-Najaf au tuseme Al-Kufa na Karbala. Katika baadhi ya riwaya zinasema ya kwamba kutajengwa siku za Imam atakapodhihiri, kutajengwa msikiti mkubwa ambao utakuwa na milango mingi, labda kama sijasahau milango 600 sijui au 6,000 sijui, lakini yani ni hii sehemu ambayo ardhi hii ambayo wanatembea, hii sehemu ambayo ni tukufu sana. Na nikirudi pia katika malipo ambayo Imam Hussein amepewa, tumetaja huko nyuma vitu vitano. Kitu cha kwanza ambacho amepatiwa kwa sababu ya kujitolea ni kwanza, dua chini ya kuba yake ni yenye kukubaliwa. Yani mwenye kuomba dua katika kuba, kuba haikusudiwi kuba ile ambayo ni shrine ile nini, kuba ambayo iko Karbala ile, la, inakusudiwa hii sehemu yote ambayo iko chini. Kuna kuba hii ya kawaida ambayo tunaiona na kuna kuba ambayo iko kama vile Kaaba. Kuna Kaaba ambayo iko sehemu, lakini sehemu yote ya juu inahesabika yote ni Kaaba. Unaona? Sasa ile sehemu, hiyo sehemu kama vile nikisema Kaaba yenyewe wanasema Baitul Ma'mur, yote inakusudia Kaaba na sehemu yote iliyoko chini. Ama kuba ya Imam Hussein, dua zinakubaliwa, mpaka tunaambiwa kwamba Imam Sadiq alayhi salam aliwahi kuwa mgonjwa, akawa anasema, akasema mtafuteni muomba dua aende kwa Imam Hussein, aende akaniombee dua huko Karbala. Sasa yule aliyechaguliwa aende huko Karbala akasema ya kwamba ni huyu mwenyewe ni Imam muftaradhu taa, Imam Hussein, na Imam Sadiq pia ni muftaradhu taa, yani wajibu kumtii. Sasa mimi sielewi ya kwamba kwa nini imamu aseme dua yake ikaombewa kwa imamu. Imamu alipoulizwa swali lile akajibu akasema ya kwamba Imamu Huseini Mwenyezi Mungu amejalia dua chini. Kuna sehemu ambazo Mwenyezi Mungu anapokea dua zaidi. Katika sehemu mojawapo ni hizo sehemu ya Imam Hussein mahali amezikwa. Hii sehemu ina utukufu, ukienda kuomba mpaka imamu mwenyewe anatuma mtu anaenda kuomba dua. Hiyo ni ya kwanza. Jambo la pili ni kwamba kizazi cha maimamu kinakuwa ni chake, kimetoka kwa Imam Hassan kikaenda kwake, yaani maimamu wote wengine watakuwa wamezaliwa na Imam nani? Imam Hussein. Kwa hivyo hiyo ni katika athari zingine amepewa kwa ajili yake. Miongoni mwa athari nyingine ni kwamba yule ambaye anayemzuru Imam Hussein katika wakati huu wowote yule hahesabiwi umri wake anapokuwa katika matembezi yale, Anahesabika ya kwamba hiyo haihesabiki katika umri wake. Yaani si kwamba vile unapo nini, ni kama umri wako unasimama sasa hivi. Nyinyi hamuhesabiwi katika umri wenu mambo haya, umri wenu haupungui. Kama ulikuwa ni 60 years umri wako, inaongezwa hizi siku ambazo wewe umekuwa kwa Imam Hussein hazilikuwa haziko katika, ukikaa siku 15 mwaka nini, hazihesabiwi katika umri wako. Na wengine wamefasiri wanasema kwamba hiyo ni kuonyesha ya kwamba wakati huo wewe unapokuwa katika ziara hauko katika dunia, uko katika nje ya dunia, yani uko katika sehemu nyingine ambayo sasa mwili haukui tena, hubadiliki, uko katika barzakh au uko katika ulimwengu wa akhera ambao hesabu ya umri haipo, umri haubadiliki, hauzeeki. Hiyo ni katika athari zile pia za nini, za Imam Hussein, na kuna nyinginezo ambazo tumetaja, lakini kwa ufupi ndio hivyo. Imam Hussein katika athari ni kwamba hii ziara inahesabika vile. Sasa miongoni mwa vitu ni kwamba mtu anapokuwa katika ziara ya Imam Hussein, maajabu ni kwamba kuna vitu vya ajabu vinavyoonekana katika hii. Miongoni mwazo ni kwamba haja zako zinakidhiwa nyingi tu sana, na sio tu Waislamu, sio muumini tu peke yake, mfuasi ambao wa Ahlul Bait, asiyekuwa pia mfuasi, bali asiyekuwa Muislamu. Kuna visa ambavyo viko vimepatikana. Kuna watu ambao kama siku zile wa majeshi ya Kiamerika ya hizi nchi ambazo zilikuwa si za Kiislamu walikuwa hapa. Kuna wengine kama kuna mmoja ambaye alikuwa na mgonjwa wake amelazwa, hawezi kutoka kitandani. Alipoona watu wakitembea akasema watu wanaenda wapi? Akasema, akaambiwa kwamba wanaenda kuchukua haja zao kwa Imam Hussein. Akasema na mimi pia naweza kupata haja yangu? Akaambiwa ndio. Basi akaweka nia yake, alikuwa na mgonjwa wake. Sasa hata kabla hajaanza kutembea akapigiwa simu, akaambiwa mgonjwa wako ameamka na amepona, na anasema ya kwamba amemuona mtu fulani mwenye sura fulani nini, ambaye ilikuwa ni Imam Hussein ilipoangaliwa. Sasa akasema ya kwamba ameniamrisha nisimame, na nikasimama na hali yangu ikawa nzuri, akapona. Kwa hivyo wasiokuwa Waislamu pia haja zao zinakidhiwa, bali chochote kile unachotaka unapata njiani. Kuna wale hata kama ni upande wa chakula, utakuta mtu unatamani kula hiki, kile unachotamani ndio unapata. Kuna wengine kwa mfano katika njia tulikuwa nao, akatamani akasema, mimi natamani kula samaki. Sasa alikula samaki kote kule alikokuwa akienda, alikula kweli, yani mpaka mwisho. Sasa kuna wengine walitaka hiki wakapata hicho hicho, bali kuna wengine walipata zaidi, alitamani kikubwa zaidi. Kuna wengine wanatamani matembezi kama haya na matembezi mengine ambayo yanahusiana na Ahlul Bait. Kwa mfano kuna matembezi ya kwa ajili ya Bibi Fatima alayha salam hufanyika huko Iran. Sasa kuna wengine walitamani kukutana na Imam Sahib al-Asri wa zamani, na wakiwa njiani kweli akapata nini? Akakutana na Imam Sahib zaman. Sasa kisa chake au kisa chao walivyokuwa, walikuwa watu watatu na walielezea. Baada ya hapo akasema, umeona kile nilichoona? Wakawa wanasema wameona, kwa sababu walikutana na kuonana na Imam na ikawa vile. Kwa hivyo haja zile mtu anakidhiwa. Kuna watu ambao walikuwa viwete, kuna wengine wamezaliwa hawaoni, kuna hali nyingi mtu ana kile unachotaka ndio unafikia. Na hiyo pia ni katika vitu vile ambavyo tumesoma hapo katika nini, athari zile ambazo ni kwamba mtu akiomba haja yake inakidhiwa kwa ajili ya baraka ile ya Imam Hussein. Na hizo ndio nini. Kwa hivyo mtu ajaribu kuomba kitu ambacho ni kizuri cha thamani, na ujaribu kukumbuka. Na katika safari hii tujue ya kwamba Imam Sahib al-Asri wa zamani yuko pamoja nasi, ndio yuko pweke. Tukumbuke upweke wake, anaishi, hawezi kushirikiana na watu ati waziwazi ya kwamba wamtambue. Kwa hivyo kuwa na kumkumbuka na kumwombea dua na nini na kuombea hali zote zile Waislamu, ulimwengu, waumini, dhulma zile zinazofanyika waweze kuhifadhika ni kitu ambacho ni muhimu, na isiwe ndiyo ziara ya mwisho. Tunaambiwa pia hadithi zingine ya kwamba maimamu wanasema sisi hatumjui Shia wetu kama ni Shia kweli, ila tu kwa yeye kuwa ni mwenye kumzuru Imam Hussein sana. Unapotengeza uhusiano wako na Imamu Hussein sana, ndio maimamu wengine wanakuwa wanakupenda na wanajua kweli wewe ni Shia wetu.
Sasa mtu ambaye tunaambiwa katika baadhi ya hadithi, mtu ambaye anadai yeye ni Shia na amekataa, amepata fursa labda ya kumzuru Imam Hussein anakataa, anaambiwa kwamba wewe sio Shia wetu, wewe si katika wafuasi wetu. Shia ni yule anapenda Imam Hussein, ndio anapenda kumzuru Imam Hussein, na hasa ni kuchaguliwa pia, mtu anapata taufiki hii ya kuweza kuja. Kuna watu ambao wana pesa chungu nzima, lakini anajaribu kuja lakini hafanikiwi. Lakini yule ambaye amefanikiwa, amechaguliwa, amepata taufiki kabisa ya kuja kuzuru Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo mjue kwamba ni uchaguzi, umechaguliwa Imam Hussein, muweze kuwa katika na ni funzo, muende pia kuwapelekea wengine. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.